King Rastaman Ferrari. Usoni kama mgongoni, hakuna kazi nisofanya, so kubeba zege, so kuiba mitaani, so kupiga debe, nishakaa gerezani na kunyea debe, nishafanya matukio Pugu na viwege. Kuna siku iyo bobu sito isahau, nilipokwenda kuiba Gongo la Mboto, nilifukuzwa wizi kama paka nyau, kosa wale wanajeshi ningechomwa moto. Nishavuta bangi sana bila kazi ya kufanya, mawazo yakanituma kwenda kuiba mchana. Nilikuwa na mwana, huyo mwana jina lake aliitwa Suma Chuma. Siku hiyo aliiba, alikamatwa, alichinjwa, minaona. Kuna mwanangu huyo wa maji matiti alikufa kisa kuiba kuku, wenye hasira kali wakapiga visu. Yani kuiba mali bora uibe mke wa mdogo wangu.
Na kuambia Why you wrong? Tell me why. Tell me why. Why you wrong? Why you wrong, my baby? Why you wrong? Why? Tell me why.
Haujumbii lakini.
Hapana, kidogo.
Na yule kaka ni nani? Mbona ana roho nzuri?
Ana roho nzuri. Ana roho nzuri kivipi wakati kanikaba mbele yako na kushibia?
Yule kaka hata sio mtu mbaya, ni mtu mzuri tu. Yaani macho yake yanaonyesha utu kabisa ndani yake, pamoja na ustaarabu.
Wewe humjui vizuri ZOMBI. Uliza hapa mtaani ZOMBI ni mtu aina gani?
Hapana, Raymond, Zombi si mtu mbaya, ni mtu mzuri tu, ila kuna vitu nafikiri ndio vinamfanya anakuwa hivyo, lakini hayupo hivyo, na niamini mimi naweza kumbadilisha.
Ana, wewe ZOMBI humjui. ZOMBI ni kama simba. Akishiba ni rafiki yako, akiwa na njaa hufanya kitoweo.
Subiri na Ray, subiri.
Booty, Rastaman fly. Usoni kama mgongoni, hakuna kazi nisofanya.
Kwa nini unaitwa ZOMBI? Haupendi kuongea? Haupendi wanawake? Samahani, nimekusimamisha tu na kuanza kuuliza maswali bila kukutambulisha. Mimi naitwa Ana. Ni mgeni katika huu mtaa na kama wiki moja hivi hapa, na yule aliyomkaba jana ni kakaangu. Unataka kuondoka wakati mimi naongea.
Usije ukarudia tena kunishika, iwe mwanzo na mwisho. Ila kama una hamu ya kuona damu yako ikichuruzika kama bomba la maji lililopasuka, jaribu tena kunishika. Sisi kwetu kondomu huwa tunafungia chipsi. Mimi ndo ZOMBI usoni kama mgongoni.
Nikajua labda haongei, kumbe unaongea. Ha? Tena na sauti nzuri tu. ZOMBI. Kaka, ngoja nimekutana na ZOMBI. Yule kaka ni mstaarabu.
Ana, hivi unaweza ukaacha kumzungumzia huyo ZOMBI? Maana unanikera.
Kaka, kwani ZOMBI ana shida gani? Mimi namuona ZOMBI ni mtu mstaarabu tu. Alafu kingine kaka, usimtafsiri mtu the way unavyomuona. ZOMBI ndio nje ni kijana mkatili, gaidi, lakini ndani ya moyo wake ni kijana ambaye ni mstaarabu sana.
Mtu hujajiwa kutokana na jinsi anavyoonekana. Sisi hatuna skana ya kumtambua mtu kwa ndani, ila nakuonya, kaa mbali na ZOMBI, unajitafutia matatizo.
Kaka, hivyo unadhani kuna mwanadamu ambaye anaweza kuyatafuta matatizo? Sisi hatuna uwezo wa kuyatafuta matatizo, bali matatizo ndio yanatufuata sisi.
Lakini wewe kwenda kwa ZOMBI unajitafutia matatizo, na hakika utakuja kujutia kumzoea ZOMBI siku moja.
Haitotokea, maana hivi karibuni tu anaenda kuwa shemeji yako na nitambadilisha mpaka mwenyewe utamshangaa.
Unasemaje? ZOMBI awe shemeji yangu mimi? Hauwezi kumbadilisha ZOMBI.
Kiufupi, hana moyo, hana hisia, hana huruma, hana muda na mapenzi. Mbona kuna wanaume kibao tu hapa? Tulia, utampata mwanaume bora.
Umekosea kaka. Hakuna mwanaume asiokuwa na moyo wala asiokuwa na hisia, labda awe mfu. Mimi naamini nitambadilisha awe mwanaume bora sana kwangu, na yeye mwenyewe utamshangaa.
Hauwezi kumbadilisha ZOMBI, utajisumbua.
Kila mwanaume anabadilika kwa mwanamke mmoja anayempenda. ZOMBI atabadilika kwangu, amini nitambadilisha. Subiri uone. Hey, subiri na uone.
Booting, Rastaman for life. Usoni kama mgongoni, hakuna kazi nisofanya, soko bebe zee, soko iba mitaani, soko piga debe, nishakaa gerezani na kunyea debe, nishafanya matukio pugu na viwege. Kuna siku hiyo bobu sitoisahau, nilipokwenda kuiba Gongo la Mboto, nilifukuzwa wizi kama paka nyau, kosa wale wanajeshi ningechomwa moto. Nishavuta bangi sana, bila kazi ya kufanya, mawazo yakanituma kwenda kuiba mchana. Nilikuwa na mwana huyo mwana, jina lake aliitwa Suma Chuma. Siku hiyo aliiba, alikamatwa, alichinjwa, mimi naona. Kuna mwanangu huyo wa maji matiti alikufa kisa kuiba kuku, wenye hasira kali wakapiga visu, yani kuiba mali bora uibe mke. Nakuambia mdogo wangu, wewe tafuta chako kwa jasho. Nilikuwa panyaloni na sasa nimeacha kuiba.
Nasikia hapa mtaani kwamba eti wewe hauna moyo, hauna hisia, wala hauna huruma. Eti ni mtu hatari sana. Kweli?
Ndiyo, wewe Kinega unaonaje?
Kwa upande wangu mimi nakuona ni mwanaume uliyekosa upendo kutoka kwa mwanamke, kwa sababu kama ni moyo unao uwapo. Na unadunda vizuri tu. Na una hisia kama wanaume wengine. Wanasema mengi sana, maneno mabaya kutoka kwako, lakini mimi sidhani kama upo hivyo, na naamini kuwa ukipata mwanamke wa kuziba pengo la upweke moyoni mwako utatulia. Mimi naweza kuwa mwanamke bora wa kuliziba hilo pengo. Au unaonaje?
Siku nyingine nikiwa kwenye mawindo yangu, usije ukaniharibia, maana utalipia, tena utalipia kwa damu.
Mimi sijali. Shida yangu ni kwamba hitaji la moyo wangu itakuwa nimelitimiza.
Usiombe itokee hiyo siku, maana kuishi na mimi ni sawa na kuishi kuzimu, na ukilazimisha kuishi na mimi utafanya maisha yako yawe jehanamu.
Mimi sijali, shida yangu tu mimi niwe na wewe.
Sisi kwetu kondomu tunafungia chipsi.
Mimi ndo zombi marasta usoni kama mgongoni.
Eti zombi marasta usoni kama mgongoni. Mimi mbona siyaoni hayo? Macho yangu yananionyesha ndani ya moyo wako. Zombi, niamini mimi, naweza kukubadilisha. Ni kwamba na hitaji la moyo wangu itakuwa nimelitimiza, na hata ikitokea umeniua pia nitafurahi kwa kuwa nitakuwa nimeolewa na mwanaume ambaye nampenda.
What's wrong? Why you wrong? Tell me why. Tell me why. Why you wrong? Why you wrong, my baby? Why you wrong? Why? Tell me.
Utanipenda tu Zombi, subiri uone. Zombi, subiri uone.
Booting, Rastaman Ferrari. Usoni kama mgongoni, hakuna kazi nisofanya, so kubeba zege, so kuiba mitaani, so kupiga debe. Nishakaa gerezani na kunyea debe, nishafanya matukio Pugu na viwege. Kuna siku hiyo bobu sito isahau, nilipokwenda kuiba Gongo la Mboto. Nilifukuzwa wizi kama paka nyau, kosa wale wanajeshi ningechomwa moto. Nishavuta bangi sana bila kazi ya kufanya, mawazo yakanituma kwenda kuiba mchana. Nilikuwa na mwana huyo mwana.